Sasa nikiwa sijiandai na mashindano huwa nakula mara 8 mpaka mara 9. Lakini nikishaanza kujiandaa kuingia kwenye mashindano huwa napunguza, nakula mara 5 mpaka mara 6, inategemea na baadhi ya siku vile ambavyo nitaamka. Lakini chakula changu ni mara nyingi kinakuwa ni protini kwa wingi, carbs kidogo, na pia training pia inakuwa hard kidogo kuhakikisha kwamba unachoma yale mafuta ambayo unakuwa unaingiza.
Kutoka mkoani Iringa, hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Kutana na George Mgeni. Huyu ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa na amekulia pia mkoa wa Iringa. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 23, ambapo ndoto zake kubwa ni kushinda ubingwa wa dunia katika mchezo wa utunishaji wa misuli. Je, unafahamu mengi kuhusiana na mchezo huu wa utunishaji wa misuli? Karibu. Hii ni Ayo TV pamoja na Millard Ayo.
Naam.
Hivi mtu akisema mchezo wa kutunisha misuli ina maana gani?
Ukizungumzia mchezo wa kutunisha misuli unazungumzia bodybuilding, yani ujenzi wa mwili. Ukizungumzia ujenzi wa mwili unazungumzia mtu ambaye anacheza na pati zote za mwili kuanzia gym mpaka nje ya gym. Yani nikisema nje ya gym nazungumzia chakula. Anakula vizuri kwa wakati, anapumzika kwa wakati, lakini pia anafuata miongozo ambayo inatakiwa katika mchezo wa utunishaji wa misuli.
Kwa mfano mimi hapa hivi nikitaka kuwa mtunisha misuli, kuna vigezo vyovyote ambavyo mimi natakiwa nivifanye au nivifuate niwe mtunisha misuli?
Ya, lazima kuna baadhi ya vigezo vifate, na mojawapo ni kukaa kwenye mchezo kwa muda mrefu. Hii itakujenga zaidi na kukufanya uweze kuwa katika muonekano mzuri, kwa sababu mchezo wa kutunisha misuli kidogo unahitaji muda. Huwezi tu ukafanya miezi miwili mitatu au mwaka mmoja ukawa fit, hapana. Inahitaji miaka mingi zaidi ili uweze kuwa fit. Kwa kila mtu anaweza kuwa mtunisha misuli endapo akijipa muda na wakati, inawezekana.
Wewe hivi ulijuaje kwamba ndoto yangu mimi ni kuwa mtunisha misuli? Pengine ni kuanzia umri gani ulifikiri kwamba mimi naweza nikawa mtunisha misuli?
Utunishaji wa misuli ni gift kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani ni kitu ambacho kinashushwa, mtu anapewa. Yani kama unavyoona wachezaji mpira, unavyoona boxing, basi na sisi ndio hivyo hivyo kwamba ni kipawa ambacho Mungu anakupa. Kwa hiyo pale ambapo utaingia siku gym na kuanza kunyanyua weight, utajua kabisa kwamba hii mimi ni ndoto yangu na inafaa kabisa kuifuata ili nifuate misingi sahihi.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye mchezo huu wa utunishaji wa misuli?
Zaidi ni ujenzi wa afya, kujenga afya, lakini pia ni kukutana na watu mbalimbali katika huu mchezo wa kutunisha misuli, kwa sababu pia unatembea sehemu nyingi, unatembea nchi nyingi, unajifunza vitu vingi sana kutoka kwa watu wengi. Kwa hiyo mchezo wa kutunisha misuli una faida kubwa sana, hasa kwa vijana, hasa ukiwa kijana una faida kubwa sana. Naam.
Kwa mtu kama mimi hapa hivi nikitaka kuwa mtunisha misuli,
Ndio.
kitu cha kwanza ambacho natakiwa nikifanye first ni kitu gani?
Kitu cha kwanza lazima kwanza ujikatae.
Kujikataa, kwa maana
Nikisema ujikatae lazima ukubali kusacrifice kila kitu kwenye maisha yako ili tu uweze kukaa katika mchezo wa kutunisha misuli, kwa sababu ni kitu ambacho kitakufanya uwe busy sana, uwe busy, usiwe karibu na familia, usiwe karibu na mtu yeyote. Yani uwe mara nyingi uko karibu na mazoezi, kutrain, kuzingatia chakula na kuzingatia pia misingi mingine mbalimbali midogo midogo ambayo itakufanya uendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji kwanza ujikatae. Ukishajikataa tu basi wenyewe.
kwenye chakula hapo kuna yani ratiba. Tuzungumzie kwa upande wako. Ratiba ya chakula kwa upande wako ikoje kwa siku, yani flow nzima ya chakula?
Sasa nikiwa sijiandai na mashindano huwa nakula mara 8 mpaka mara 9. Lakini nikishaanza kujiandaa kuingia kwenye mashindano huwa napunguza, nakula mara 5 mpaka mara 6, inategemea na baadhi ya siku vile ambavyo nitaamka. Lakini chakula changu ni mara nyingi kinakuwa ni protini kwa wingi, carbs kidogo, na pia training pia inakuwa hard kidogo kuhakikisha kwamba unachoma yale mafuta ambayo unakuwa unaingiza.
Hebu tupe ratiba vizuri. Kwa ina maana asubuhi saa 1 unapiga kitu kidogo, saa 5, vitu kama hivyo. Hebu tueleweshe.
Ukiwa nje ya huu mchezo huwezi kuelewa zaidi, lakini ukishaanza kuingia ndani ndo utaanza kuelewa ratiba. Hata mimi mwanzo zilikuwa zinanisumbua, hasa ratiba ya chakula, kujipangilia namna ya kula. Lakini taratibu taratibu siku zilivyozidi kwenda nikaanza kujua muda gani sahihi wa kula. Kwa hiyo utapoingia kwenye mchezo nadhani itakufungua pia njia zaidi ya kujua namna gani ambavyo utapangilia chakula chako kwa siku ili uweze kula mara 9 au mara 8.
Hivi kuna watu ambao wameshawahi kufuata au wanakufuata, bwana brother, natamani niwe kama wewe mtunisha misuli. Kuna watu wa namna hiyo ambao wanakufuata wanatamani kuwa kama wewe.
Watu wapo, lakini ukiwaangalia wengi hawana roho ya kujitoa. Wengi wanatamani kwa sababu ya kushow off, wanatamani kwa sababu ya labda kutaka sifa. Huu mchezo sio sifa. Yaani brother nikwambie, huu mchezo ni kitu ambacho watu wako serious sana. Ni mchezo ambao kama nilivyokuambia mwanzo, lazima ujisacrifice, lazima ujitoe. Kwa hiyo kama unajitoa, kumbuka si jambo jepesi, ni jambo zito sana. Lazima uachane na kila kitu ili uweze kuwa stoper kweli. Kwa hiyo wengi wanatamani kuwa, lakini kujitoa ndo imekuwa kidogo changamoto. Yaani wanatamani kufanya kwa sifa, sio kufanya kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moyoni na wanatoa pia maisha yao.
Hivi kwenye mashindano ya utunishaji wa misuli, majudges vitu gani ambavyo huwa wanaviangalia? Kwa sababu unaweza kukuta mtu ambaye anatunisha misuli, unaweza kukuta ni mwembamba tu lakini kashinda. Hivi kuna vigezo gani ambavyo majaji huwa wanaangalia ili kumjua kwamba huyu ni mshindi wa utunishaji wa misuli kwa mwaka fulani?
Kama nilivyosema mwanzo, mchezo wa kutunisha misuli kidogo unahitaji muda. Unavyozidi kufanya kwa muda mrefu na ndo zaidi unavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuwa bora, maso zako zinazidi kujijenga. Unavyoingia kwenye competition kubwa kama zile, vitu ambavyo wanazingatia zaidi ni muonekano wa mwili wako, hasa kwenye body balance, kwamba mwili wako umeubalance vipi, kila sehemu inaonekana vile ambavyo inatakiwa, kila sehemu umeijenga kama vile ambavyo inatakiwa. Kusionekane kuna shida sehemu yoyote. Kionekana kuna shida sehemu yoyote na mwenzio amekuzidi kwenye sehemu ndogo, basi unakuta unaangushwa na mwenzio anachukua ubingwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji umakini mkubwa sana, hasa likifika swala la mashindano. Kunyanyua vyuma kwa kufanya mazoezi sio issue. Issue inayokuja ni kwamba tunaingia kwenye competition. Kwa hiyo lazima kila part ya mwili iwe imekamilika ili uweze kuwashinda opponent.
Utunishaji wa misuli na wale tunaona mabodyguard wa wasanii, aidha muda mwingine mpaka wachungaji pale, kuna tofauti kati ya nyinyi na wale?
Unaweza ukafanya bodybuilding lakini pia ukafanya bouncer, inawezekana kwa sababu bodybuilder huwa anabadilika na anakuwa na misimu mbalimbali. Kuna msimu ambao unatengeneza mwili kama bouncer, lakini kuna msimu ambao unatengeneza mwili kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo wewe sasa utakuwa unacheza na ratiba zako kwamba sasa hivi ni muda wa kufanya bouncer unafanya, lakini ukisema sasa hivi ni muda wa kwenda kwenye competition, lazima utoe ule mwili wa bouncer, utengeneze mwili wa mashindano, na mwili wa mashindano siku zote hauwi mkubwa sana, unakuwa ni mwili mdogo lakini ambao umejenga muscle vizuri.
Kwa mkoa wa Iringa, wewe mtunisha misuli uko peke yako,
Yeah, kwa sasa niko peke yangu.
lakini kwa ukanda wa kusini, na maana Iringa, Mbeya, Njombe, ukanda huu wapo wengine.
Wapo watunisha misuli, wapo wengi sana wakubwa na wamefanikiwa kwa kiwango vikubwa sana. Wapo wengi sana, lakini ndio hivyo, tupo nao, tunapambana nao kuhakikisha nao sisi siku moja tunawaangusha na sisi tunasimama kwenye zile level za juu, kwa sababu bado hatujafika kwenye zile level za juu, zile top.
Okay. Kuna mtu anaangalia kupitia sasa hivi Ayo TV pamoja na Millard Ayo, pengine kuna mtu anajiuliza kuna faida zozote za kuwa mtunisha misuli. Yaani mtu pengine akaa anajiuliza hivi kuna faida zozote za kuwa mtunisha misuli. Hebu tupitishe kwenye faida.
Faida ziko nyingi sana, kama nilivyosema mwanzo. Kwanza unajenga afya, kwa sababu kuna kipindi ambacho hutakiwi kabisa kutumia vyakula ambavyo si vizuri, ambavyo vitauharibu mwili wako. Pale pia unajenga afya, lakini pia ni kazi, ni ajira kama ajira nyingine. Unavyoingia kwenye competition kubwa, mashindano makubwa, ukishinda kuna kiasi cha pesa ambacho unapata kinaweza kikakukimu kwenye mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo ina faida nyingi sana, zipo nyingi. Unakutana na watu wengi sana, unabadilishana nao mawazo, watu wanakushauri pia vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo faida ziko nyingi sana kwenye bodybuilding.
Kwenye mchezo huu pia kuna changamoto.
Changamoto ziko nyingi sana, watu wanakufa. Ya, changamoto ziko nyingi sana, watu wanaumwa, kuna watu wanaumwa sana. Changamoto ziko nyingi sana, siwezi kuelezea nyingine, lakini tunakutana na bodybuilder. Ndio maana nakwambia hii ni serious issue, yani usichukulie ni issue tu poa. Hapana, ni watu kweli wameamua kujitoa na wameamua kufanya, kwa sababu muda wote na saa yote jambo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji umakini, uangalizi wa hali ya juu, upate madaktari ambao wanakuangalia mara kwa mara, upate wakufunzi ambao wanakuwa wanakuelekeza mara kwa mara namna ya kufanya, lakini pia kukaa na legend ambao wamekutangulia kuelekeza namna ya kupita salama kwenye hatua kama hizi.
Tukizungumzia upande wa legend, mtu gani ambaye aidha kwa upande wa Tanzania na pengine dunia kwa ujumla, mtu gani ambaye wewe anakumotivate, mtu ambaye anakuvutia kutokana na mchezo huu wa utunishaji wa misuli?
Kwa hapa Tanzania wako watu wengi sana ambao wananivutia. Ukiangalia Obadia Okmani ni mtunisha misuli ambaye ananivutia sana, hasa yeye ni bingwa pia wa Tanzania, lakini alikiona kipaji changu kutoka nikiwa mdogo sana, akaniambia kwamba unaweza, ongeza bidii utafanya vizuri. Na kweli kadri nilivyokuwa naongeza bidii nikaona kabisa faida ya kuwa nafanya kile. Lakini pia kuna kaka zangu ambao pia wananisupport, wananitia hamasa kama wakina Nidal, wakina Cobra the Best, wako wengi sana ambao wananipa, wako Tanzania, wako washikaji wengi sana wananipa, wakina Yusufu Musa wananipa sana motivation. Lakini pia kuna makocha wazuri ambao wako Tanzania kama kina Edward Mwakasiuka, ni watu ambao pia wananipa motivation kwamba endelea kufanya, unaweza. Kwa Ulaya nadhani wako watu wengi sana, lakini Ronnie Coleman ni mmoja ya mtunisha misuli ambaye namwangalia sana kwa sababu amefanya mambo makubwa, alijisacrifice ya kutosha na amefanya mambo makubwa kwenye tasnia. Kwa hiyo na mimi nadhani ndoto yangu ni kuhakikisha nafika level kama zile siku moja. Zimebaki wiki 6 kwenda Nairobi kwenye mashindano makubwa kabisa. Mwaka jana tulikuwa tumefanya mashindano ya East Africa, lakini mwaka huu ametoa fursa kwa washiriki wote kutoka Afrika kushiriki. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yatakuwa ni magumu sana kwa sababu wanatoka watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nimejipanga kwa nafasi yangu kwenda kuonyesha uwezo, na mimi pia nadhani Mwenyezi Mungu amenipa kitu cha tofauti na washiriki wenzangu. Kwa hiyo ninavyoenda kwenye mashindano haya wasichukulie tu kwamba naenda kushangaa, hapana. Naenda kwa sababu ya kupambana, naenda kwa sababu ya kuhakikisha kwamba natimiza ndoto yangu. Kwa hiyo hayawezi kuwa mashindano mepesi hata kwa wao. Kwangu mimi nimejipanga vya kutosha, niko vizuri kama ulivyoona mwili wangu, masi ya kutosha nimejenga, cutting zinaanza kuja taratibu taratibu taratibu, nadhani nitakaa vizuri.
Kwa hiyo washiriki mpaka sasa ambao wanatokea Tanzania kuelekea kwenye mashindano hayo jijini Nairobi, wako wangapi takriban?
Tuko wachache sana kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akashiriki. Hapana, ni baadhi ya watu ambao wanachaguliwa kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tuko wachache sana ambao tunakwenda, tulikuwa tunahitaji support kubwa sana kutoka kwa Watanzania pia na wadau ambao wanatamani kuona vijana kama sisi tunaendelea kufanya kitu kama hichi. Tumetoka mtaani na tumeingia ku struggle kwenye harakati kama hizi, tumejitoa. Kwa hiyo tunahitaji support. Wao wakituonesha support, sisi tunaonesha nguvu zaidi ili kuweza kufika kwenye matamanio makubwa.
Kwa ina maana kwa mkoa wa Iringa pia wewe ndio mwakilishi wetu, unaenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya utunishaji wa misuli jijini Nairobi.
Naam. Kwa Iringa nitatoka mimi kama kawaida yangu, mimi na siku zote nafanya kitu kizuri. Nikiwa hivi nimepoa tofauti na vile ambavyo nitakuwepo kwenye stage. Ninavyoiona stage nakuwa na tamaa ya kupata mafanikio. Kwa hiyo watu wasubiri kuona kitu kizuri kutoka kwangu, wasubiri kuona kitu cha tofauti kwanza ambacho nimekionyesha mwaka jana, mwaka huu kitakuwa tofauti, lakini pia kuongeza bidii zaidi mwaka huu kufanya mambo makubwa zaidi. Support inahitaji ya vitu vingi sana. Kwa muda ambao umebaki nadhani inahitaji tu support ambayo itanisaidia kuweza kufika Nairobi, hasa kule kwenye upande wa maradhi. Maradhi na chakula ni kitu kidogo ambacho kinatugharimu sana tukifika nchi za watu. Kwa hiyo kama wadau wapo na wanaona hichi kitu, wakituchangia chochote kile, tukaweza kufika Nairobi, tukapata mahitaji ya msingi na tukafanya game vizuri, tashukuru sana kwa sababu hiyo pia itatupa hamasa zaidi ya kufanya mambo makubwa.
Mwamko wa mchezo huu kwa Tanzania, wewe unauonaje?
Mwamko ni mdogo sana kutokana na watu bado hawajafunguka faida ya huu mchezo, pia hawajaona legend wakipata mafanikio makubwa. Lakini naamini miaka mitatu minne baadaye watu wataja kuona kitu cha tofauti kutoka kwetu. Kwa sababu kila siku si tunabuni mbinu mpya, kila siku tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukabadilisha hichi ambacho kinatokea saizi baadaye kije kuwa kitu kizuri hapo baadaye.
Cobra, mimi nikikuangalia hapa naona misuli kama imeingia ndani hivi, lakini kule kwenye mashindano kule unakuta imetoka, yani imetoka. Kuna kitu gani ambacho kinapelekea hivi, au ni wewe mwenyewe tu kitendo cha kukunja na kutanua?
Ni nadhani ni tunasema ndo, yani bodybuilding inahitaji sana ni artist, ni art fulani, sanaa fulani, inahitaji sana uwe mbunifu.
Ukiwa hivi kawaida mtu anaweza kuchukulia kawaida, lakini unapoingia kwenye competition tayari vile viungo umevijenga, kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo unapokuwa unavitoa mtu sasa ndo anashangaa, huyu jamaa kumbe mwili wake ana kitu fulani, huyu jamaa kumbe kwenye mwili wake ameongeza kitu fulani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye huu mchezo. Kuna wakati utaona kwa mfano hao wakina Legend, wakina Eric Majula, ukiwaona ni watu wa kawaida, lakini utapoingia nao kwenye competition ndio utajua kabisa kwamba yeye kweli nimekutana na watu wa kazi.
Wewe unaweza ukashiriki boxing?
Hapana, mimi ni bodybuilder, mimi ni mtushaji wa misuli. Siruhusiwi kufanya mazoezi yoyote ya kukimbia umbali mrefu, siruhusiwi kufanya mazoezi yoyote ambayo yatakula msuli wangu. Mimi nahitaji kula vizuri, kupumzika, nahitaji kufanya training ambayo si overtraining, training ya kawaida. Nahitaji pia kupata muda ambao akili yangu itapata utulivu wa kutosha. Kwa hiyo bodybuilding na boxing ni vitu viwili tofauti. Boxing unatumia nguvu nyingi, unakimbia umbali mrefu, misuli lazima itoke, nyama zitoke. Huku lazima uwe na nyama, lazima chakula kiingie mwilini. Naam.
Neno lako kwa mwisho kwa serikali, kitu gani ambacho pengine ungetamani serikali ijue au kitu gani ambacho ungetamani kukiambia serikali ili iweze kukifahamu kuhusiana na kujua zaidi kuhusiana na mchezo huu wa utunishaji wa misuli?
Hii ni ajira. Hii ni ajira kama ajira nyingine. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Kuwekeza tu kwenye mwili inahitaji pesa nyingi sana. Sasa kama mtu ana uwezo kwenye mwili wake kuweka milioni 3, milioni 4, angeweza kufungua biashara, angeweza kufanya mambo mengine ya msingi ambayo angeweza kuisaidia familia yake. Lakini mtu akiamua kuingiza kwenye mchezo wa kutunisha misuli, ameshaona kwamba hapa kuna faida. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali iangalie pia kwa namna tofauti. Tuangalie utunishaji wa misuli, tupe support kubwa na sisi tuweze kutimiza ndoto zetu na kufika kwenye malengo makubwa, kwa sababu bodybuilder anakaa popote pale, popote anaweza akafanya kazi. Naam.
Una imani kwamba kwenye mashindano yajayo utaweza kushinda kinyang'anyiro cha watu kadhaa wanaogombania kwenye mashindano haya ya utunishaji wa misuli?
Kushinda ni lazima, kwa sababu mimi siku zote nimesema champion anazaliwa, champion anatengenezwa. Mimi sijatengenezwa, mimi nimezaliwa kuwa champion. Kwa hiyo kuwa champion ni kawaida yangu na sio mara ya kwanza kuwa champion. Ingekuwa ndo naenda kwa mara ya kwanza ningesema kweli bwana inabidi nijipange sana, lakini tayari nimeshakuwa champion, najua misingi ya kuwa champion, najua utaratibu, najua ugumu wa maandalizi, najua urahisi wake. Kwa hiyo kuwa champion mimi ni desturi yangu na nitaendelea kufanya hivyo mpaka siku ambapo nakwenda kaburini. Kwa hiyo hiyo ni vitu vya kawaida sana.